Habari wa Tanzania, baba, mama, kaka, dada, mjomba. Naitwa Salomon. Nakuja hapa tena sababu nimeshakuwa na video za kutosha tangu mlipotangaza maandamano ya tarehe 29 ya Oktoba mpaka kabla hajitendeka, nilikuwa nimeshaanza kutokea hapa na kuwaambia kwamba ndugu zangu wa Tanzania, kama mnasukumwa msifate ukumbi, msifate upepo. Mzee wetu Magufuli au mzee wenu Magufuli alisemaga hivi, kitu ambacho huwa nikikariri sana kwenye akili zangu, kama ukiambiwa neno lolote na wewe ulichuje uongeze la kwako, kadiri na jinsi wewe ulivyo, kadiri na uwezo wa fikra za kwako. Sisi ni Wakongo au mimi ni Mkongo na nimezaliwa ujana wangu, tuseme ujana wangu wote nimeumalizia vitani. Ujana wangu wote nimeumalizia, yani umeisha vitani. Ndio maana labda sikuwa mtu wa lazima, sababu nchi yetu imerudisha watu, imerudisha vijana wengi nyuma sana. Watu ambao wangetaraji kusoma hawakusoma, watu ambao wangetaraji kufanya hiki hawakufanya, sababu nchi imeanza miaka ya miaka ya zamani mpaka watu wanazaliwa zaliwa wanakoma komaa, hawana chochote ambacho kiko kichwani au chochote ambao kimefanyika na serikali yao. Ndio maana nakuja kila siku, siwezi kuchoka. Hata watu wakiniambia tuache Tanzania yetu, ya kwenu yanawashinda, ndiyo ya kwetu yanatushinda. Na kujibu ambayo uliosema hivyo ya kwamba ya kwetu yanatushinda. Mara nyingi watu ambao wameshindwa na ya kwao ndo huwa wanashauri watu. Mara nyingi watu ambao hawatekelezi ndo huwa wanatekeleza, kutekelezesha wengine. Hujawahi ona mtu ambaye anakushauri mambo ambaye yeye anayafanya lakini hataki wewe uyafanye. Baba akizaa mwizi, akizaa mtoto mwizi, huwa hapendi mwanaye awe mwizi pia, sababu anajua matatizo ya kuwa mwizi. Anajua alipoanza wizi mpaka sasa hivi ana nini, na ndio maana hawezi kutaka mwanaye naye awe mwizi. Na ndio maana mimi ukiniambia niwaachie Tanzania yenu, siwezi kuiacha. Sababu gani? Imenisaidia sana au imesaidia taifa langu sana. Tanzania imesaidia Kongo sana, hata haswa sisi ambao tunaishi Sud Kivu, hii Sud Kivu yote. Tanzania imetupokea tulipokuwa korokoroni, mautiuti. Tanzania imetupokea kwa furaha, kwa moyo mkunjufu, na mpaka sasa hivi Tanzania inaendelea kutusaidia, kutupokea pokea mpaka sasa hivi. Tanzania wakati inaona Kongo, Wakongo wanakimbia, wanakuja, huwa haiturudishi nyuma jamani. Haijawahi kurudisha Mkongo nyuma Mtanzania, sababu Mtanzania ana moyo wa huruma. Anajua kama hao watu tunajua tatizo lao, huwa wanatupokea vizuri. Sasa mimi ni nyamanze sababu nyinyi mnataka kutuiga. Siwezi. Sitaki, yani siwezi hata siku moja kunyamaza sababu mnataka kutuiga. Kuna Watanzania ambao wanataka kutuiga. Sijasema wote.
Hao ambao wanakwenda kwenye maandamano, hao wanatangaza maandamano, hao watu wa nje ya Tanzania ambao wao wanahamasisha wengine wafanye maandamano. Na washauri ndugu zangu wapendwa, sitaki mtuige, sitaki muwe kama Kongo, sitaki Tanzania iwe kama Kongo. Kwanza sisi wa Kongo tuko na nyinyi, mnatusaidia, mnatupokea. Sasa nyinyi mkifanya fujo mtapokelewa na nani? Niambie Mtanzania mmoja tu ajitokeze kwenye comment aseme hivi, mimi nikileta fujo Tanzania nitakimbilia sehemu fulani kwa jirani fulani. Jirani fulani nani ambaye anakupenda? Nani jirani? Utaandika pale jirani fulani ananipenda mimi Mtanzania. Hamna. Nyinyi mjue kama Tanzania yenu ni Tanzania ya kupokea, ya kusaidia, sio Tanzania ya kuomba msaada. Tanzania yenu haiko Tanzania ya kuomba msaada. Tanzania yenu ni ya kupokea na kusaidia to. Na kuna watu wa aina hiyo kama Tanzania. Kuna watu ambao kazi yao tu wasaidie saidie, lakini wao wakiomba msaada huwa wapewi. Na ndo Tanzania hiyo, na ndo mimi najua kama ndo Tanzania. Tanzania haijawahi kuomba msaada. Sijasema msaada wa kimataifa, msaada tu wa kusema eti mnamuona Mtanzania anakuja kama mnyonge anaomba msaada. Nyinyi hamjawa kwa hilo level. Sasa msifike pale. Msifikishwe pale. Mtateseka sana wa Tanzania. Sababu watu watawacheka, watasema hivi. Watakuwa wanaambia, tokeni nyinyi mliharibu amani yenu. Ndio itakuwa kila jibu la ambayo Mtanzania atakuwa anapewa kama mkiendelea mnafanya nchi yenu hivyo. Nchi yenu watu wanasikilia wivu, ndugu zangu. Watu wana wivu na nchi yenu, na hiyo amani yenu inaifanya nchi yenu iwe kubwa sana ambayo inang'aa. Amani tu ambayo mnayo nyinyi, ambayo nyinyi hamuioni, yani inafanya Tanzania iwe kubwa sana duniani. Na ndio maana dunia wakati imesikia mmeanza maandamano ya nini, watu walishangaa sana. Sema watu vijana wanataka nini kweli? Hao watu ambao wanahamasisha vijana, wanapeleka vijana barabarani, wanatafuta nini? Wanataka amani gani? Ndio maana Watanzania, vijana wote wa Kitanzania ambao wako mguu wa kushoto, na waombeni msiremotike na watu. Kusiwe ambaye ataweza kuwaremoti. Sababu nchi yenu hata saa 6 za usiku, saa 7 za usiku mnatembea, gari zinasafiri. Kuna zingine nchi ndugu zangu kutoka Dar mpaka Mtwara hawaendi usiku. Lakini wala ukifika usiku huwezi kupata chakula. Lakini Tanzania ukifika hata saa 6 za usiku, saa 7, saa 8 utapata chips mayai, utakula, utapata restaurant, utapata dawa, kama ukifika na maumivu utaenda pharmacy utapata dawa. Muda wowote ule Tanzania utapata kila kitu ambacho unakihitaji. Lakini kuna nchi ambazo wewe unafika usiku unalala stendi na una ndugu, na ndugu hawezi kutoka kwenda kuja kuchukua. Na kwanza atafika usiku namna gani? Na watu watembee usiku. Watu wanatembea ni mchana tu. Sababu hawana amani. Amani ni nini ndugu zangu wa Tanzania? Amani sio mabarabara mazuri, amani sio daraja nzuri, amani sio bandari nzuri, amani sio airport nzuri. Amani ni kuwa huru. Yaani ujisikie kama mimi niko huru, kama mtu ambaye analindwa lindwa hivi. Yaani kama mtu ambaye hana woga wowote wala wasiwasi yoyote. Lakini kuna wengine ambao nyinyi mnataka kuiga, Kulala tu kuamka, ikifika usiku akiamka anasema Mwenyezi Mungu ubarikiwe. Kuamka tu, hiyo tu kuamka kuona jua mchana, anashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani watu wote wanalala na wasiwasi, wasiwasi ya hatari. Lakini Tanzania utaweza kukata kwenye hata barabarani tu, ukifika sehemu unajikalia tu mpaka unakucha huko tu pale tu vizuri tu. Yeye hamjaiona. Vijana mnakoma koma, mngali watoto sana. Hamjawahi kuambiwa. Labda wengine wazazi hawajawahi kuambia watoto wao historia jinsi ilivyo ya Tanzania au madhara ya maandamano ambayo inayofanyika Afrika. Sababu si wa Afrika huwa hatufanyi maandamano kisheria, lakini wengine wazungu wengine wanafanya maandamano kwa sheria. Lakini za kwetu mtaelewana hivi yanatokea haya. Sababu gani? Hatuendi kisheria. Kama sheria inakataa msiandamane. Basi waandamanaji, kuna nyingine njia ya kuandamana, kuna maandamano ya barua, mnaweza kuandamana kwenye barua, mnasema tunahitaji hiki, tunahitaji. Serikali iko pale, ndo baba ndo mama. Mtu anakuambia uende barabarani, ndugu yangu, anakuambia uende kutetea haki, yeye mwenyewe kwanza hayupo. Sasa wewe unaenda barabarani, unaenda kupoteza maisha, unaenda kuumia, kupatwa mguu nini. Mwenyewe kwanza hata ukatwe mguu uumie, hata kuja hata kutoa senti 5 kwa familia ya kwako. Tena serikali ambayo hiyo serikali ambayo wewe huitaki ndio tena inakutibu tena wewe ambao umeenda kumtetea yule mtu ambaye alikutuma. Niliona video moja hapa eti kama naona watu wanashuka eti kama ni watu ambao wameumia wakati ya maandamano ya tariki 29. Tena serikali ndio inawaleta tena hospitalini watunzwe. Sasa wale ambao huwa wanawaambia nendeni barabarani wako wapi? Mbona hawasaidii chochote? Tena serikali ndio tena inapewa tena mizigo tena ya kutunza tena wale watu. Hawaji kuangalia mkipata matatizo. Ndio maana vijana mtatesa familia za kwenu sababu ya hao watu haya maandamano ambayo mnaileta. Kuna vijana wana watoto, wanawake, kuna vijana ambao wanatunza baba zao. Ufe tu hivyo, unajua watoto wako watabaki na nani, baba yako atabaki na nani? Unafikiri kama yule aliyekutuma barabarani akisikia unakufa, wala hana hata orodha ya kwako, hana orodha ya watu ambao alituma barabarani, hana na hana. Kwanza hakujui kama ulikuwa nani pale au kama ulikuwa kwenye maandamano, hata kujua. Mateso inakuwa ni ya kwako na familia ya kwako na mama yako na babako, ndio watabaki wanalia. Basi wengine huwa wanafanya kafara sababu ya kupata mambo yao, wanawaambia nendeni barabarani, wanawafanyia kafara, mnakuwa kafara barabarani sababu ya ule mtu aendelee, yani ainuke kimaisha na zile damu zenu. Dunia ni hatari sasa hivi ndugu zangu, vitu ambavyo hamvijui ndio viko vinakuja. Hamna mtu ambaye amejitia madarakani. Kila madaraka inatoka kwa Mungu, na kila mtu ambaye Mungu ameweka ana siku zake, anatoka na mwingine anaingia mpaka atafikia ambayo unamtaka. Basi niwashukuru sana ambao walinisikiliza, lakini mimi hata mseme namna gani sichoki. Mpaka hapo nitaona Tanzania ambayo imenisaidia mimi na kusaidia jamaa na jamii yangu iwe imekuwa salama. Amina.